Kiukweli comment ilinikosti ile, niwe tu muwazi. Baadaye nilipigwa biti hilo, lakini najua mkate hauwezagi kuwa mgumu mbele ya chai.
Eh,
Ananisikia?
takuwa nakusikia.
Mimi kiukweli katika vitu ambavyo natamani na ninamuombea mume wangu kila siku, napenda kumuona awe kwenye kazi bora ambayo itamkidhi mahitaji yake. Sina mamlaka ya kumchagulia kwa sababu nitakaposema namhitaji awe timu fulani, that means kwamba kuna wengine wanaweza wakahisi hapana. Kwa mimi popote atakapoenda, sema tu nawaza akienda timu moja, mi navaaje ile jezi?
Timu gani hiyo?
Ushaijua wale wazee wa
Wa 5G.
nitavaaje ile jezi mimi namwangaliaje yule mwanaume? Kila siku namwambia mume wangu, mimi nakutakia kila la heri, nenda timu yoyote utakao kuchukua, lakini sasa ile swala la jezi pale itabidi tu anikubalie nibakie tu kwa mwananchi. Nitamsupport aende, lakini kushabikia ndo ngumu. Na ninaongea hivi kwa sababu yuko pale ananisikia. Kwa hiyo I hope mume wangu, I hope haitasumbua. Yaani wewe mfano umesajiliwa Simba afu mimi uniletee jezi, utanisamehe? Nitabakia tu kuvaa jezi ya Yanga. Nimekwambia mume wangu anaga shida.
Umeridhia hilo? Umeridhia hilo kabisa.
Hana shida huyu. Hana shida. Kuna swali lingine?
Nini ambacho unaenjoy sana yani kutoka kwa mume wako, yani una furaha sana?
Kitu ambacho na enjoy kutoka kwa mume wangu ni akili zetu.
Zimeendana.
Nimepata mtu wa kufanana naye. Nakwambia ukweli, mimi sipendi yule mtu ambaye yuko serious kwenye maisha. Sijui ameingia, wewe mume wangu huyo, pika. Yaani huyu bwana, ukitukuta sio rafiki yangu anacheka. Anajua. Yaani sisi mpaka tukwambie bwana, au kwa sababu tunajulikana, lakini otherwise usipo unaweza kusema hawa ni mtu na mshikaji wake. Yeah, ndio tunaishi. Mimi na enjoy hivyo, kuishi naye hivyo.
Neno lako moja kwa wale ambao wanaomdm sana Insta, labda wanataka kukuibia chuma yako.
Alafu huwezi amini hakuna wanaomdm.
Kweli?
Yes, kwa sababu akaunti yake na irani mimi, akaunti yangu anarani yeye. Kwa sijawahi kubahatika kukutana na message za hivi. Otherwise labda akiwa singi. Lakini sasa na irani mimi sijawahi kukutana na vitu kama hivi.
Sawa, kuna wanaume ambao hawapendi wanawake zao kuwa karibu na marafiki wa kiume.
Ndio.
Wewe ni star, una urafiki wa kiume, mtu kama Hasani umesema ni rafiki yako, familia kabisa, Ali labda kwake yeye anachukuaje anapoona pengine una hao watu karibu?
Asani si rafiki, ni familia.
Haoni wivu labda kuona unakaa gani?
Mume wangu ni mpole sana, lakini yuko smart sana kichwani. Yaani anakwambia hivi, mimi nikidoubt jambo basi ujue aliko sawa. Sasa katika hao wote ambao nimemtambulisha kwake, hajawahi kuingiza doubt. Ni kwa sababu urafiki wangu mimi na Ali haukuwaga kwenye kificho, ulikuwa wazi. Mimi na Hasani hatuko kwenye kificho, tuko wazi. Na kiukweli yeye anajua mimi marafiki wa kike sina. Huyu ninayeambia ni rafiki yangu ni mke wa mdogo wangu wa kiume, anaitwa Razaki Buheti, ndio mwenye mke huyo.
Nini kimefanya wapunguze marafiki wa kike hasa katika maisha yako?
Kutendwa. Kutendwa, alafu nimejifunza vitu vingi sana, sitamani kuviongea kwa sababu hapa sio mahala husika, lakini nilichagua kuishi hivi nilivyo. Nahisi nina amani zaidi. Kwa sababu hata nikikuuliza wewe mara ya mwisho ingia kwenye page yangu au niambie kwenye tukio gani umeona mimi nimeposti niko na watu tofauti na mume wangu au kazini kwangu. Niliamua haya maisha niwe mwenyewe.
Sawa, kama dada, lakini pia ukiwa kwenye ndoa kama mke, nataka nisikie take yako ni ipi katika hili. Tunaona Lukamba na ex-wife wake, alikuwa mke wake, wakivuana nguo mtandaoni, wakishambuliana. Lukamba anaongea kumsema mkewe, alikuwa mkewe, mkewe pia anamsema Lukamba, kama kudhalilishana hivi. Ile wewe nafikiri umeiona, Unaichukuaje hiyo na unalipi la kuwaambia wadogo zako hawa kwa Cessy na Lukamba?
Yaani siongelei kwa kuwa nina ukaribu nao, lakini haileti picha nzuri kwa sababu wanakoendea watavuana nguo zaidi. Unajua, wakatae wakubali, huwezi bishana na mtoto wa kiume ambaye ulilala naye bila nguo. Anakujua undani wako na nje ulivyo. Sidhani kama ni sahihi. I wish kungekuwa kuna watu wazima ambao wanaweza kuamudu hawa wawili wakaingilia kati. Nahisi Lukamba ni mstaarabu, at least Lukamba namfahamu kwa sababu alikuwa ni mteja wangu. Ni mstaarabu, najua atakapoambiwa anaweza kusikia. Kwa upande wa Cessy pia sidhani kwamba ni mkaidi kiasi hicho kwamba asielewe, lakini haileti picha nzuri kwa sababu panapo ubaya wema ulitangulia. Yes. Wasisahau hilo.